Zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba pamoja na kumaliza salama sisi tumepata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lingine ni kwamba tumepata matokeo mazuri leo. Kubwa ni kwamba vijana wamekwenda kufanya vile ambavyo tumeelekezana. Tulikuwa tunajua ni mechi ilikuwa ni muhimu sana, mechi ambayo ilikuwa na ushindani kwa sababu Dodoma ni timu nzuri, na ukubwa zaidi ni kwamba ligi yetu sasa hivi ina ushindani mkubwa, haijalishi unacheza na nani. Kwa hiyo baada ya mechi yetu ya leo kwamba tunajipanga na mechi nyingine, lakini uzuri ni kwamba hatutakuwa na mechi nyingine kwa sababu tumeenda tukasafiri kwenda kuwakilisha nchi. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi tuna concentrate na kwenda kucheza mechi yetu ya Angola.
Swali, karibuni maswali.
Okay, mwalimu,
Twende tuendelee.
sawa. Performance nzuri kwenye ligi, super kabisa. Pengine kila mtu alikuwa anatamani Simba hii. Tumeondoka sasa kwenye ligi, tunaenda kwenye mechi za CAF. Performance hii tuitegemee kuja kuiona kwenye mechi za CAF, na je, labda amepata opportunity ya kuwaona wapinzani?
Kubwa ni kwamba siku zote sisi binadamu huwa tunahitaji kupata vitu vizuri na kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo sasa hivi kama nilivyosema mwanzo, sisi tuna focus sasa kwenye mechi yetu ya kimataifa ambayo tunaenda kucheza Angola. Kwa hiyo kutokana na swali lako, ni kweli tumejaribu kuona clips za wachezaji za timu inayocheza kule. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia jinsi gani ya kwenda kucheza nao, wanachezaji wakiwa kwao, na sisi tufanye nini ili tuone kuweza kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo najua katika yale mazuri au uzuri waliokuwa nao tutaenda kujitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba uzuri ule usituathiri sisi, lakini na mapungufu yao tuyatumie ili tuweze kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Hivi ndio vitu ambavyo tunaenda kufanyia kazi kabla tujaondoka.
Swali la pili.
Mwalimu, hongera kwa matokeo.
Asante sana.
Lakini tumeona kuna sehemu wachezaji wako walikuwa wanakosa utulivu sana. Siwezi kuwa mention kwa majina, lakini kuna nafasi nyingi ambazo amekosa.
Ndio.
Ukimwangalia kama Chama amekosa kama mipira kama mitatu amepaisha.
Ndio. Nasema lakini utaji majina.
Okay, kwa nitaje tu Kibu ameonekana kukosa utulivu kama wenzangu walivyouliza, inaelekea kwenye mechi za kimataifa.
Ndio. Ndio.
Ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika angalau wawepo na kuweza kutulia wanapokuwa katika sehemu ya
Ni kweli, asante, swali lako zuri, lakini amesema kitu kimoja, katika mazuri kunakuwa na mapungufu. Sisi leo pamoja na kushinda mechi leo kwa idadi ya magoli 3 na kupata alama 3, kuna mazuri yamefanyika, lakini kuna mapungufu pia yamefanyika. Moja wapo ni hilo ambalo umelisema. Sasa mimi kama mwalimu na technical bench yangu, yale mazuri tunaenda kuyafanyia kazi yale mazuri zaidi, na yale yenye mapungufu tunaenda kuyafanyia kazi yale mapungufu, au kama sikuyaondoa kabisa basi kuyapunguza, ili mwisho yote tupate matokeo yaliyokuwa mazuri.
Swali la tatu.
Coach, hongera kwa ushindi.
Asante.
Ilionekana dakika chache kabla mchezo kuanza ulifanya mabadiliko kwenye lineup.
Yes.
Alitoka, yani ulimuondoa kwenye lineup Henock Inonga akaingia Kennedy Juma. Na tangu umechukua Simba haijaruhusu bao lolote katika michezo ambayo umeiongoza. Labda uliona kitu gani kabla ya kuingia katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji?
Kwanza labda nitoe tu taarifa, yule kijana wangu Inonga wakati anafanya warm up alijisikia vibaya, alikuwa anasikia kizunguzungu, kama unaona alikwenda kalala chini kabisa. Sasa tukaona tuwezi kuendelea kucheza naye. Matokeo yake tukamtoa, tukamweka kwenye chumba cha mapumziko, akaanza kutapika, inaonekana labda ana matatizo katika mwili wake. Ndio tukafanya ile mabadiliko yale ya kumuingiza Kennedy Juma.
Labda kwa faida ya wanasimba, hali yake ipoje kwa sasa baada ya mchezo?
Ndio. Mpaka tunatoka sasa hivi madaktari wamejaribu kujitahidi kadri ya uwezo wao, mpaka tunaendelea mechi hapa alikuwa anajisikia vizuri, lakini tunaenda kuendelea na taratibu zaidi kwa ajili ya matibabu zaidi, kwa sababu hali ile ilikuwa ya kawaida. Mtu amefika ameanza kusikia joto, kama kusikia vibaya, kizunguzungu, na mwisho yote akaanza kutapika. Kwa hiyo ni dalili kwamba ana matatizo. Kwa hiyo nafikiri idara ya matibabu ya madaktari wanaifanyia kazi kwa karibu sana ili kuhakikisha kwamba ana recover haraka.
Asante mwalimu.
Mbarikiwe sana, asanteni sana.